Mimi nilikuwa msanii tu. Sasa ile sanaa ndo ilinifanya siku moja tukaitwa pale katika kile chombo cha habari cha Mombasa, Baraka FM pale.
Ilikuwa ni Baraka.
Tukawa tumeitwa tu kutengeneza commercial moja tu ya mteja fulani anataka radio drama. Tukaitwa pale, basi sema kama ni drama, mimi kuandika haraka, nikaandika very fast. Na ndugu zangu pale wawili watatu nikawaita, tukapiga haraka sana tukamaliza. Wale jamaa wakaipenda sana na yule mteja akaifurahia zaidi. Sasa ile redio ikasema basi hawa jamaa wana sauti nzuri, wana uzoefu, wanaifanya haraka, tukipata mteja yote tuwatumie hawa jamaa. Sasa tukapewa ile inaitwa retainer ile. Tukawa tunapewa kila mwisho wa mwezi shilingi 5,000. Tunakuja kurekodi haraka haraka commercial, tunaenda zetu, tunapiga tunaenda zetu. 5,000 inaingia. Mimi nilipopata 5,000 yangu ya kwanza nilihama kwetu.
Ukikaa wapi wakati huo?
Nikahama kwetu nyumbani bana, 5,000 ya kwanza bana.
Ukatafuta kichumba.
Tulikuwa tunaishi Bamburi.
Ukatafuta kibanda wapi sasa?
Hapo Ganjoni.
Ganjoni,
nyumba na marafiki zangu watatu. Tukaingia na 5,000 nikaja mjini sasa, karibu kabisa na Baraka FM, ndio natembea kwenda kazini.
Ukaja mjini sasa. Ni hapo hapo.
Nikasema sasa hii nafasi wamenipa, nataka niipige niue. Na nikapiga nikaua paka yule mwanahabari pale alikuwa anasimamia anaitwa Musembi, Peter Musembi.
Peter Musembi.
Peter Musembi sasa hivi yuko BBC London, Peter Musembi. Alikuwa yeye ndo editor pale. Akasema bwana wewe una sauti nzuri ya kusoma habari. Hebu anza kupitia pitia habari. Nikaanza pitia pitia. Nikisikia kitu kama hicho nashikilia. Silali, napitia magazeti, nasoma habari, nasikiliza BBC wakitangaza, wanahabari wengine wa Kenya KBC, na wasikiliza, najifunza sana. Maanake kumbuka sijaenda shule. Sasa nikawa niko tayari, ananiambia hebu rekodi. Na rekodi, nasikiliza, nasema wow. Wewe bana utakuwa mwanahabari wetu. So ile siku ilifika, mwanahabari alikuwa amechelewa kwa sababu Rais Moi alikuwa amekuja, yuko anafungua uwanja wa maonyesho wa Mkomani pale.
Mkomani pale,
Mwanahabari wetu amekwenda kule kwa ile story. Sasa Mwanahabari simkumbuki alikuwa aitwa nani.
aitwa nani huyo?
Akawa arudi, lakini sasa traffic, unajua Moi tena. Traffic nayo Zimefungwa, akakwama kabisa.
zimefungwa barabara. Atoke Makengeleni kule.
Nikaambiwa wakati ndio huu baba. Wakati ndio huu. Ingia ndani, Taarifa ndio hizi.
soma.
Muda unayoyoma, hatuwezi kumsubiri, amechelewa. Sasa wakati ni wako, nenda, nenda.
Nenda mwana kwenenda.
Nenda mwana kwenenda bwana. Mimi nikasema Mungu kama ndio hii Tawala baba.
basi.
Walikutambua?
Walinitambua. Nikaipiga vizuri, nikitoka nje, na nilipiga vizuri kusema kweli, nikitoka nje vile nikaona paka station manager yuko pale, walikuwa wameweka redio kubwa. Sasa nikitoka nje wanapiga Alikuwa anaitwa Sheila Maina.
Alikuwa nani wakati huo? Oh, Sheila Maina.
Sheila Maina. Pauline
alikuwa msimamizi wa vipindi.
Alikuwa msimamizi wa vipindi.
Pauline Matano.
Pauline Matano. Mama mzuri sana. Sheila Maina pia mama mzuri sana, walinishikilia mkono sana.
Alafu wakakupenda kazi yako.
wakanifurahia, wakaniambia Wakaniambia kuanzia sasa Wakanipenda manake wakaona ni mtu ambaye nina bidii na natamani sana kuendelea mbele.
wakakupenda pia wewe. Ukapewa mkataba?
Nikapewa mkataba na mshahara ukatoka 5,000 kidogo ukagonga pale kwa 20 na kitu pale.
Sasa
Nikahama tena.
Karibu niseme ukahama Ganjoni.
Nikahama Ganjoni, nikaenda nyumba nyingine bora kidogo. Nikaishi peke yangu sasa, nikawatoka wale mabwana wawili.
Mle mwaka nao
Wale wawili ambia bwana mimi sitaki kuishi na nyinyi bana. Nikaanza kuishi peke yangu.
Unapanda bei sasa.
Napanda bei kidogo. Sasa mshahara wangu kapanda panda kidogo. By the time nilikuwa naja Nairobi, mimi nilikuwa nalipwa hela mzuri sana pale Mombasa.
Pia Mombasa ulikuwa miongoni mwa watangazaji ghali.
Manake nilipiga miaka 6 pale Mombasa sasa nikiwa nasoma habari mpaka nikaingia katika vipindi, nikawa napiga kipindi cha asubuhi, nilipiga vipindi vingi sana, nikapiga spoti, zile habari zilinipeleka mpaka nikaenda kukava ma Olympics kule China, nikaenda Australia kule kukava ma Commonwealth Games. Nini, kulikuwa na ushirikiano mzuri sana kati ya ile redio na sasa ikawa inatutumatuma sana kule Ikawa inanifungua macho sana kuona watangazaji wale wenye tajriba wa BBC, wa kutoka VOA wakitangaza, tunasaidiana pia, maanake tumekaa katika chumba kimoja cha habari.
na ma VOA BBC,
Nikajifunza mengi sana. By the time nimerudi nikawa niko mbele tena kidogo zaidi Kuliko vile.
kuliko Baraka sasa. Umekuwa mkubwa kuliko Baraka.
Wakanipatia nafasi tena ya kwenda Ujerumani kule, nikaenda kutrainiwa sana.
Kwa hiyo ndoto yako ile ikatimia. Ya kwenda Ujerumani.
Ikatimia Lakini sio kwa mama sasa. Sio kwa mama.
Si kwa mama.
Nikajikuta Ujerumani kwa kikazi sasa, sio kwa mama. Unajua Ujerumani nikaja kujua kumbe Wanakuheshimu zaidi kama umekuja kazini.
Mm.
Lakini ukija na mama kumbe upewi heshima. Hata nikashukuru Mungu umenileta kikazi bwana.
Kikazi,
Manake hawapendi mtu anayekwenda kule. Unaonekana wewe umekwenda tu kufyonza, unaonekana kama kupe.
Na ule ubaguzi wao ule.
Kwamba hautusaidii kivyovyote wewe, hutusaidii, wewe umekuja kutunyonya tu.
Mm.
Lakini ukija kama umeandikwa kazi kule Ulaya ama nchi yoyote, wewe unapewa heshima fulani. Unapewa heshima fulani, unaonekana huyu amekuja analipa ushuru, anastahili, anafanya kazi.
Anastahili. Mm.
Kuna heshima fulani unapewa.
Mm.
Sasa kanisaidia sana.
Mm.
Ndo wakati niliporudi sasa nikawa tena nikaja Nairobi mwaka 2010 nikaja Nairobi kikazi.
Ukaja Nairobi sasa kikazi.
Nilipata ile kwamba wanataka kufungua redio yao mara ya kwanza, nikasema wacha tukianza maisha ndo tukaenda tuka apply tukapata nafasi tukaianza ile redio.
Aya, tukianza maisha wakati huo bwana. Eh, eh, wallahi tena.
Bwana. So ilikuwa ya kuangukia, lakini mimi huwa najiita a trained broadcaster, trained.
Yeah.
Sio yule ambaye alikwenda shule kusoma.
Mm. Manake ni on wanasema on job.
On job.
Na hao ni wazuri sana maanake kipaji ukiwa nacho, kuna watu ana ma PhD yale shahada ile uzamifu na uzamili, lakini mpe habari hapa hatazisoma,
Kweli.
Ni kweli.
ama mwambie nisimulie mzee Moi amefika kule wakati huo, hawezi akasimulia.